Nilizungumza kwa ajili ya lugha ya vita. Nasikia wamoja waliuliza tena maswali wakasema, ndugu Jacque, hatujaelewa hiyo lugha ni lugha ipi na wanaitumiaje na madhara yake ni yapi? Asante sana kwa wale waliouliza. Narudilia, siko live, lakini ni video na shuti, alafu nitaweza kuwatumia ili mjifunze lugha ya vita. Mfano, unamwambia mtu utaona, utajuta, upite juu nipite chini, nitakuonesha. Hiyo ni mfano tu niko ninasema au niko natoa. Mtu anapotamka hivyo, hizo misemo akizitoa, hiyo wanaita ni lugha ya vita. Lugha zingine nimezitamka hazina madhara zaidi kama hii lugha ya vita. Nikasema kuna lugha ya hasira. Mtu anaweza kazungumuza na wewe kitoko, nasikia watu wanasema alikuwa na hasira kabisa. Ina maana ule mtu alitumia lugha ya hasira. Kuna mwingine atazungumuza, unasikia kila mtu anasema haiko kiburi iko nacho. Ina maana yule mtu alitumia lugha ya kiburi. Kuna mwingine atazungumuza na wewe, unasikia akikupa tu mgongo, nasikia na wenyewe walisikia iko nazungumuza, wanasema ana ile hali ya kujiinua, kujiona na kuaga najiona sana. Ina maana kuna lugha ulitumia pale wakakutafsiri ya kwamba unajiona. Kumbe lugha inatafsiriwa, kumbe lugha inaweza ikamwakilisha mtu. Ni kama vile mavazi, kuna kuaga na mavazi za kahaba, kuna gisu unaweza ukavaa, hawana budi kuuliza, je, huyu ni kahaba wala si kahaba? Hapana, mavazi zenyewe zinakutangaza ya kwamba wewe ni kahaba. Ni kama vile mtu akipita na vazi la polisi, haina haja muulize tena wewe ni polisi, vazi lenyewe linamwakilisha huyu ni polisi. Kama ni vazi la askari, anaweza kapita, huna haja kumuuliza wewe ni askari, vazi lenyewe linamwakilisha. Na kwenye maisha ya wanadamu ni hivyo, vazi linamwakilisha mtu kama huyu ni kahaba wala sio kahaba. Niko sasa kwenye lugha ya vita. Mtu anapotamuka nitakuonesha, utaniona, utashangaa, utajuta, upite juu nipite chini, huyu mtu tayari ametangaza vita. Na anapotangaza vita kuna madhara kwenye hii lugha, na ndio maana nataka nikusaidie usije ukatumia lugha kama hiyo kwenye maisha yako, na hata watoto wajifunze. Ukitumia hii lugha, jua madhara yake yanakuja baadaye. Mfano, unaweza ukamwambia mtu utaona, utajuta, ghafla tu kesho au kesho yake yule mtu anakufa. Nini kitatokea kwako wewe uliyemwambia utajuta, utajionea, upite juu nipite chini, ngoja usikilize hizo misemo. Hii njo wanaita lugha ya vita. Ni hiyo nilikuwa nazungumza. Kwa mtu ambaye ana akili timamu kwenye maisha hapashi kutumia hii lugha ya vita. Ni hayo nilikuwa ninasema. Sasa hii lugha ya vita madhara yake inakuwaga tofauti. Wakati moja madhara yake yanatokea ghafla, ingine wakati madhara yake haitokei ghafla, inaweza ikachukua muda, lakini bado utajionea wewe mwenyewe madhara yanakuja. Hiyo ndio tafsiri nasema. Itachukua muda, lakini bado madhara yako yanakuja. Na ndio maana unaweza ukaona mtu anamuua hata kwa mawe. Ukiuliza alifanya nini, yeye ndio aliambiaga yule mtu wa pale ya kwamba ataona, na jana sasa alikufa. Ndio maana wanampiga kwa mawe au kumuua kwa mawe. Ina maana yule mtu alitumiaga lugha ya vita, na kati alitumia ile lugha, labda hakujua madhara ya lugha ya vita. Sasa mtu ambaye ana akili timamu hapashi kamwe kwenye maisha yake ya leo au baadaye kutumia lugha hiyo ya vita. Lugha ya vita ni lugha hatari sana kuzidia lugha zingine zote. Narudilia, hii lugha ya vita ni lugha hatari sana ambayo inazidi lugha zingine. Unaweza ukatumia lugha ya kiburi, sawa tu, nayo ni hatari, sipaki mafuta, lakini lugha ambayo iko hatari sana ni hii lugha ya vita. Kwenye maisha haupashi kutumia hii lugha ya vita. Ukijidanganya unatumia hii lugha ya vita, jua unatangaza vita, sio kwako tu na sio kwa yule uliyemwambia, pia unatangaza vita kwa ndugu zake au kwa familia yake.
Na pia hiyo vita unaitangaza hata wewe kwa familia yako. Na ndio maana hii lugha ya vita ni lugha hatari sana. Kwa mwenye iko na akili timamu asije akatumia hii lugha kwenye maisha yake. Mimi nakuja tu ili nikusaidie ujue gisi utakavyokuwa unatumia lugha, ujue kila aina ya lugha. Mtu anaweza kasimama mbele yako akasema maneno, lakini usiangalie wingi wa maneno. Sikiliza ni lugha gani anayoitumia, na katika hali ya kumjibu usimjibu kulingana na ile lugha anayoitumia. Mfano, mtu anaweza akatumia lugha ya hasira, ile lugha ya hasira, na wewe usije ukajibu kwa lugha ya hasira. Anaweza katumia lugha ya hasira, wewe ukashusha lugha ndani yako ya kuzungumuza na mtu wa hasira, sio kuzungumuza na hasira. Pana, sikiliza mzuri, kuzungumuza na mtu wa hasira. Kuna mtu atatumia lugha ya upumbavu, usishushe upumbavu ndani yako au usimjibu upumbavu, lakini shusha lugha ya kuzungumuza na mtu mpumbavu. Kuna mtu atatumia lugha ya upelelezi, anakuja anazungumuza akikupa mgongo, naona ni kama vile alikuja kukupeleleza. Usimshushie lugha ya kupeleleza, mbali shusha lugha ya kuzungumuza na mpelelezi. Sasa lugha ya hasira ni lugha tofauti katika hali ya kukuambia au kukujibu au kusema na wewe. Lugha, mtu akitumia lugha ya vita, usije ukasubutu kumjibu huyo mtu. Nyamanza kimya. Kwa nini? Kwa sababu kimya kina nguvu kuliko kelele. Kelele ni ishara ya kushindwa, lakini kimya ni ishara ya kushinda. Na watu ambao walisoma filosofia, ukitumia lugha